Watu wa Kawe pengine walikuwa hawajui kama kuna mradi wa maji Mbezi, lakini leo tumefika, tumeona, wale tuliokuwa nao wameona, wale Watanzania wengine ambao hawajui Mama Samia amemaliza kabisa kero ya maji Mbezi wataona kupitia vyombo vya habari, kwa sababu shida ya maji Mbezi, kata ya Mbezi ilikuwa inajulikana karibu Tanzania nzima, lakini leo tumeona pale mradi wa maji umekamilika kwa 100%, na ule mradi ni mkubwa sana, umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 4.8. Hiyo ni kata moja. Katika kipindi cha miaka 3 tumejengewa bwawa lile lenye thamani ya shilingi bilioni 4.8. Hii inasema ni kata moja ambayo nimetembelea. Habari zitabadilika sana nitakapokwenda kutembelea kata zote na kuona mambo yote yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa niaba yenu nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuwaondolea kero ya msingi watu wa Ubungo.
Na kwa upande wa Ubungo tunakwenda kujenga barabara 21 kuanzia Kimara mpaka Makurumla mpaka hapa Mburahati, barabara 21, jumla ya kilomita 18.93, bilioni 43 zinakwenda kuingia. Kwa hili jambo ni jambo kubwa. Kwa mfano, watu wa Kimara mnafahamu barabara za lami, Suka inaenda kupigwa lami ile DMDP, barabara ya Mringo lami DMDP, barabara ya Milenia ya tatu DMDP, ukiacha barabara ya Kimara Bonyokwa ambayo inajengwa na TANROADS. Kwa hiyo barabara zote kubwa nne katika kata ya Kimara zinakwenda kupigwa lami. Mabibo walikuwa na malalamiko makubwa sana, barabara ya Binti Kayenga kilomita 1.27 inakwenda kupigwa lami DMDP. Binti Kayenga inatoka Kayenga unaunganisha mpaka Mburahati kwenye DMDP ipo. Ipo barabara ya Tip Top Mabibo na Manzese kilomita hizo milioni 490, barabara ya lami DMDP. Ukienda Sinza wale jamaa wajanja, DMDP imewapa barabara 10 kilomita 6.54 bilioni 11.44.
Tumekuwa tukisema yale tuliyokuwa tunayasema ni wananchi hao ndio wametutuma, lakini ukweli serikali yako kwa kuwa karibu na Mheshimiwa Rais amekuwa akisikia haraka sana. Leo umetembelea, umeona eneo la maji. Tulikuwa tuna changamoto ya maji chini ya 50% wakati tunaingia madarakani, lakini furahi sana. Miaka miwili ya kwanza nilikuwa nalia tunasema, lakini baada ya mama kuingia akachukua kilio chote cha Mheshimiwa mbunge Mtemvu, amekuja kuweka kwa vitendo, na leo miradi imekamilika tayari. Mradi mkubwa wa mshikamano umeenda, umeuona na maji yapo ndani, bilioni 4.8. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, aliweka bilioni 2.5 za Uviko na bilioni 2.3 fedha za ndani za serikali. Nakushukuru sana kwenye jambo hili. Lakini hajawaacha wananchi wa Goba na viunga vyote vya Goba hadi Salasala kwa kujenga tenki kubwa la ujazo wa lita milioni 6 pale Tegeta A kwa mradi mkubwa wa Benki ya Dunia unaotoka Changanyikeni hadi Bagamoyo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kwa kipindi cha miaka 3 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi kubwa na nzuri imefanywa ya kuleta miradi ya maendeleo ambayo leo wananchi hawa ni mashuhuda juu ya mabadiliko, lakini juu ya mageuzi makubwa ya maendeleo katika kila sekta. Katika wilaya yetu ya Ubungo tumepokea zaidi ya bilioni 104 katika maendeleo. Yako maeneo ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa kwa wananchi, lakini leo Mheshimiwa Rais ametenga fedha na zimekuja kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo.